Kwa jina naitwa TR Msigwa, ni muasisi na mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Muasisi wa clinic inayotambulika kwa jina la usajili 4A9 Africa Trust. Na kazi yetu hasa au kazi yangu hasa ni mapambano, jinsi ya kupambana na VVU kwa dawa ya 4A9. Sasa leo nimewaita kwa mambo makuu matatu kupitia kwenu, naamini Watanzania na wasiokuwa Watanzania watayasikia, na ni ujumbe wangu kwenda kwao kutokana na sikukuu inayotarajia kuja siku ya tarehe 1, siku ya ukimwi duniani. Kwanza binafsi ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kumpongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini kwa upande wangu mimi ni tofauti kidogo. Huko nyuma nilikuwa nakutana na misukosuko mingi sana, lakini tokea nimwandikie sijapata misukosuko yoyote ile. Wajibu wangu kama binadamu mwenye kuthamini shukurani ni lazima nimpongeze, lakini sio kumpongeza tu. Nitaonesha watu 100 wa kwanza, lakini nitaonesha watu 500, nitaonesha watu 1000. Hawa walikuwa na changamoto kubwa ya mistari miwili. Wamepata nafuu ya kutosha, mstari mmoja tumeuondoa. Na zawadi yangu kwake ni kuwashawishi watu hawa ambao wametumia dawa zingine kwa miaka mingi pasipo kupata mafanikio, na wakaamua kunitafuta na nikawasaidia wakapata mafanikio, kuwa wapiga kura wake wakati ukifika, kama shukurani yangu kwake kwa kutengeneza mazingira rafiki na hatimaye kufanya kazi bila changamoto yoyote. Lakini la pili, ombi langu kwa mamlaka husika kuelekea siku ya ukimwi duniani. Watu wengi ninaokutana nao ni watoto wadogo kuanzia miaka 18, 20 wameambukizwa virusi vinavyoleta ukimwi. Ombi langu kwa mamlaka husika kupanua wigo wa taaluma ili watu waweze kujua kama tatizo lipo na ni kubwa zaidi, na linapoendelea kuwa kubwa maana yake tunapunguza nguvu kazi ya taifa letu. Nitoe mfano katika taifa la Irani na nitoe mfano kwa Watanzania wote. Wanatakiwa kujikagua au kujitambua na kuwatambua wengine. Leo ukitizama tuna takriban miaka 40 na kitu tunapambana na VVU nchini. Vijana wa Kiirani walipovamiwa na korona hawakutegemea msaada kutoka nje ya taifa lao. Walitumia maarifa yao, vipaji vyao, wakamchanja kiongozi wao chanjo ya tatizo la korona. Ni wajibu wa Tanzania kutumia vipaji vyao, taaluma zao kulisaidia taifa lao. Hii ni nukta yangu ya pili au ombi langu la pili kwa Watanzania, kujitambua na kuwatambua wenzao. Ukijilinda utamlinda mwenzako. Hili ndo jambo ambalo ningependa kuwaomba Watanzania huku tukielekea siku ya ukimwi duniani ambayo itakuwa ni tarehe 1. La mwisho, ninawekea klipu ndogo ambayo kila mtu, kila chombo nitawapa flash moja kuonesha jitihada zangu au mchakato ninaofanya kuwasaidia watu hawa. Naonesha kwa watu 100 namna gani tumeweza kuondoa mstari mmoja ukabaki mmoja, namna gani tumewapeleka wiki. Na watu hawa walitumia dawa za kisayansi kwa muda mrefu, wakachoka, wakakata tamaa, wakanitafuta, nikawasaidia, afya zao imerudi, shepu zao zimerudi, ngozi yao zimekuwa safi na wako vizuri. Ingekuwa mazingira sio rafiki, situngeweza kuyafanya haya. Ndio maana niko leo hapa kumpongeza rais wangu na kuwaonesha tulichofanya na kuwataka Watanzania waendelee kujitambua na kuwatambua watu wengine. Baada ya kuonesha hichi nitachokionyesha hapa angalau dakika 15, lakini muda wa masaa mawili kutizama tulichokifanya kwa watu 100, na baada ya watu 100 nitatoa ripoti ya watu 500 ambao wako tayari, nitatoa ripoti ya watu 1000 Kuwa sibahatishi kwenye mambo ya magonjwa nyemelezi, sibahatishi kwenye mambo ya kuondoa mstari mmoja na kuacha mmoja. Mazingira rafiki yaliyokuwepo nchini ndio yamenifanya niyafanye haya kwa Watanzania wenzangu. Kwa hiyo nawapeni nafasi ya dakika 15, mtaangalia. Sauti sio rafiki sana, lakini maelezo ni rafiki zaidi. Baada ya hapo nitakuja kutoa ufafanuzi. Kama kuna mwenye swali nitampa fursa ya kuniuliza swali.
Tumalize kwanza interview afu video zitaendelea. Tunaelekea tarehe 1 ni siku ya ukimwi duniani kama ambavyo imekuwa ikiadhimishwa kila mara. Na kwa namna moja, unadhani tunakwama wapi? Kwa nini bado tatizo linakuwepo na unashauri ni hatua gani zichukuliwe?
Swali zuri sana, nikupongeze. Kikubwa ni kuendelea kujitambua, lakini kikubwa ni kutoa mazingira rafiki, lakini kikubwa ni kuwashawishi Watanzania wachukue hatua madhubuti ili tuweze kupambana na janga liloingia katika taifa. Ndio maana nimetoa mfano wa Irani. Benjamin William Mkapa alitangaza ukimwi ni janga la kitaifa. Nilivyomfahamu mimi, aliwaandaa Watanzania wachukue hatua madhubuti ya kupambana na tatizo liloingia katika taifa. Kwanza kujikagua na kuwakagua watu wengine. Lakini pili, kwa mtazamo wangu mimi, sera ziangaliwe upya. Mimi nimekutana na changamoto nyingi sana kutokana na kusema inawezekana mtu akawa positive, inawezekana akawa negative. Sera zikitizamwa kwa upana zaidi, tunaweza kuondokana na changamoto hii, ili mradi tulisaidie taifa letu. Hii ndio njia bora inaweza ikatusaidia ili tufikie katika lengo ambalo tunakusudia.
Labda kwa mtaalamu wako unafikiri sasa hivi tatizo liko kwa ukubwa gani?
Kwa mtazamo wangu tatizo ni kubwa. Kwa mfano mimi sina matangazo yoyote kwenye chombo chochote cha TV, lakini kuanzia Jumatatu kwa wiki nafanya kazi, napumzika masaa 5 kwa wiki, lakini nikiongea na watu wadogo ni zaidi ya watu 200 na ni watu tofauti tofauti. Hapa panakuwa pamejaa watu wanaokuja kunitafuta, inaonyesha tatizo ni kubwa. Lakini kubwa zaidi inaonekana kule wanapochukulia dawa, lugha sio rafiki au mazingira nayo inaonekana sio rafiki. Ndio maana watu wengi wanatafuta njia mbadala ili waitumie njia hiyo kuweza kuwa vizuri zaidi katika safari ya maisha yao.
Tunakushukuru.
Haya, oneni, baada ya hapo tutawapa fursa kama kuna maswali.
Ifuatayo ni taarifa inayoonyesha idadi na muda wa matumizi ya dawa ya 4A9 kwa wagonjwa. Taarifa hii imegawanyika katika makundi makuu matatu: HIV negative, HIV positive weak, HIV positive strong. Itakuwa na idadi ya watu, siku za matumizi ya dawa na maelezo kwa kila wiki na idadi ya watu katika matumizi ya dawa. HIV negative la watu wasio na maambukizi ya virusi vya ukimwi waliopona baada ya kutumia dawa yetu ya 4A9. Kundi hili lina jumla ya watu 45. Jumla ya watu walipima wakakuta hawana virusi vya ukimwi baada ya dawa ya 4A9. Siku za matumizi ya dawa. Wiki ya kwanza ina watu 20 kutoka watu 45. Wiki mbili ina watu 11 kutoka watu 45, yaani walitumia dawa kwa muda wa wiki mbili, wakapima wakakuta hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tatu, wiki tatu watu watano walipima baada ya matumizi ya dawa kwa muda wa wiki tatu wakakuta hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wiki nne watu watano walipima wakakuta hawana virusi vya ukimwi baada ya matumizi ya 4A9. Wiki tano mtu mmoja alipima HIV baada ya matumizi ya 4A9 akakuta hana
TRMC. R
Sigwa. Hivyo hivyo tu.
Maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Hii TR haina kirefu chake.
Hiyo hiyo.
Sasa hii haiwezekani bwana.
Part 2.
Kwa nini?
HIV weak
Kwa sababu lazima mimi naitwa Halima
Kote ni hivyo hivyo.
positive, maambukizi awali kutokana na matumizi ya
Mlacha, sio HM Mlacha.
Waliokosea si ndio walionipa jina
dawa ya 4A9.
Wamekuita hivyo TR.
Hili ni kundi la watu
TR Msigwa.
Haya bwana.
waliotoka katika stage ya positive strong na kwenda katika stage ya positive weak, wanaoelekea katika stage ya HIV negative.
Pole.
Wapo jumla ya watu 51. Hawa ni watu waliopima na kupata majibu wakiwa wana maambukizi ya awali ya virusi vya ukimwi kutoka kwenye maambukizi yaliyokomaa, yaani ya muda mrefu.
Anaandika jina kwa urefu. Unaona andika TR kwa kifupi.
Baada ya kutumia 4A.
Sio.